Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa ni wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti, matukio yote hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na moja kwa moja tukienda katika ile tukio kubwa ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe mpenzi mtazamaji, ni kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukisema Baba Levo, ambaye huyu ni mtangazaji wa Wasafi ambaye anasimamiwa na mkurugenzi Diamond Platnumz ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Wasafi FM na Wasafi TV. Sasa kuna kitu ambacho ameweza kukisema juu ya Juma Lokole. Kama ambavyo tunamfahamu Juma Lokole, lakini kwa wale ambao hawamfahamu Juma Lokole, ni Juma Lokole pia vile vile ni mtangazaji wa Wasafi FM, ambaye anatangaza kipindi cha Mashamsham, yupo na Dida na Idris Kitaa, ambao ameweza kusema kwamba kuna maneno ambayo Juma Lokole ameweza kuyasema juu ya Juma Lokole ambayo sio mazuri na ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao mingi ya social medias, yani nikizungumzia Instagram ndio ambapo hali ya hewa imeweza kuchafuka sana juu ya kile ambacho Baba Levo ameweza kukisema juu ya Juma Lokole ambaye huyu ni mtangazaji mwenzake wa Wasafi FM. Na kitu kikubwa ambacho Baba Levo ameweza kukisema juu ya Juma Lokole ni kuhusiana na mambo ambayo sasa hivi yana trend, mambo ambayo sasa hivi yanasikika na wengi ambao wamekuwa hawafurahishwi na haya mambo ambayo ni kuhusiana na mambo ya ushoga. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Baba Levo ameweza kumpost Juma Lokole kupitia page yake hiyo na kuweza kuandika kitu ambacho kilikuwa kinathibitisha kwamba Juma Lokole ni shoga. Na wengi walikuwa wanasema kwamba watu wa karibu kabisa kutoka katika familia ya Diamond Platnumz, lakini kutoka katika familia ya Wasafi walikuwa wanazungumza kwamba Juma ni shoga, lakini pia vile vile watu ambao wanamfahamu zaidi Juma Lokole walikuwa wanasema kwamba ni shoga. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho kimeweza kuzua tafrani, kimeweza kuzua gumzo, kimeweza kuzua, yani kimekuwa kinaongelewa sana katika mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekipost na kuthibitisha kabisa kwamba Juma Lokole ni shoga. Sasa kabla hatujaelekea katika hicho kitu ambacho Baba Levo amekisema juu ya Juma Lokole, mimi nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kisha endelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili niendelee kukuhabarisha zile habari zote ambazo zina trend, na hili ambalo limeweza kutrend pamoja na kuzua gumzo kabisa katika mitandao mingi ya social media ambao linamuhusu Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM ambaye anasimamiwa na Diamond Platnumz, ama anaweza kusema kwamba huyu ni chawa wa Diamond Platnumz. Sasa tukianza na kile ambacho Baba Levo amekifanya, ameposti picha ya Juma Lokole, ambao picha hiyo kama yuko serious, lakini pia kama kanuna, yani mtu ambaye ana mawazo, na ameposti picha hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram, kisha akaandika kwamba mna haki zenu, usiwe na wasiwasi, kisha kamalizia kwa emoji za kucheka. Watu wengine waliweza kukomenti kwa emoji za kucheka, lakini pia Juma Lokole mwenyewe sasa akaweza kumjibu na kumwambia kwamba umenimisi, yani ile kitu kwamba afu kisha kamalizia na emoji za kucheka, yani ile kitu kwamba Baba Levo amemisi Juma Lokole. Ifahamike kwamba hivi juzi niliweza kukufikishia story, lakini kwa wewe ambaye kwamba ulikuwa hujui ama ulikuwa hufahamu, niweza kufikisha story kwamba Juma Lokole aliweza kumwambia Baba Levo kwamba mke wako hakutoshi mpaka unakuwa unaniita nyumbani kwako. Yaani kiasi cha kwamba Baba Levo kuna muda anakuwa anamuita Juma Lokole aende nyumbani kwake wakafanya ambao wao wanafahamu. Sasa hiyo imeweza kuzua tafrani kwamba sasa kumbe kile ambacho Juma Lokole mwenyewe aliweza Juma Lokole mwenyewe ambacho ameweza kukianza kukisema kwamba Baba Levo huwa anamuita nyumbani kwake, kuna muda mwingine anakuwa anamuita nyumbani kwake aende Juma Lokole labda wakafanya ambao wao wanafahamu. Ni kweli na hiki ambacho Baba Levo ambacho amekisema kupitia akaunti yake kabisa ya Instagram, tena kwa kuandika mwenyewe na mwandiko wake mwenyewe. Na pia Juma Lokole akaja kusema kwamba umenimisi, ehe, kumbe si nilisema kwamba unakuwa unaniita, sasa hivi mke wako amerudi, huniiti, sasa kwa hiyo umenimisi, si ndio?
Hayo sio maneno yangu mpenzi mtazamaji, ni maneno ya Baba Levo pamoja na Juma Lokole mwenyewe ambaye huyu ndio mhusika. Na kitendo cha Baba Levo kusema kwamba Juma Lokole labda ana wasiwasi kwamba wana haki zao, hii ni kutokana na kwa sasa hivi hii hali ya ushoga kwa hapa nchini kwetu, nchini Tanzania, lakini pia kwa nchi za nje, zinapiga kabisa marufuku juu ya jambo hili kwa sababu sio jambo zuri, linakuwa linapotosha hasa watoto ambao wanakuwa, inakuwa inajengea mazingira ya kuwafanya na wao waingie katika hayo mambo. Lakini pia sio jambo zuri katika upande wa dini, yani kiimani zaidi, hakuna imani ambayo inakuwa inaruhusu jambo hili. Sasa kutokana na hayo, serikali pia imeweza kuingilia katikati na kuweza kuona kwamba kuna baadhi tumeweza kusikia hivi juzi kwamba wamekamatwa na serikali, wako polisi, lakini pia kuna video ambayo imevuja ya mtu wa Zanzibar ambayo ilikuwa inamuonyesha akifanya haya mambo ambayo ni mambo machafu ambayo yanatengeneza mazingira machafu katika jamii, ambayo yanatengeneza vitu ambavyo sio vizuri katika jamii na watoto kuiga mambo hayo. Sasa Baba Levo kusema kwamba mna haki zenu, kwamba serikali je itazungumza kwamba mashoga pia wapewe haki, nikiwa namaanisha kwamba mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuingia katika mapenzi ama mwanamke kwa mwanamke anaweza kuingia katika mapenzi au ni vipi? Sasa sijafahamu kwamba Baba Levo kitendo cha kusema kwamba usiwe na wasiwasi, haki zenu zipo, alikuwa anamaanisha kwamba serikali itakuja kutoa tamko kwamba hatutaweza kuwakamata tena, bali tutawaachia ili na wenyewe wawe na haki kama binadamu wengine ambavyo wana haki, au kama ambavyo tunakuwa tunaona kwamba mwanamke na mwanaume anaolewa na pia mashoga yaruhusiwe kuoana. Hayo sio maneno yangu. Mimi nikuambie tu kutokana na imani zetu, haya ni mambo ambayo haturuhusiwi kuyafanya kwa upande wangu mimi. Sasa mimi nataka nikuruhusu wewe mpenzi mtazamaji uweze kudropisha komenti zako hapo chini nyingi nyingi nyingi. Miminika uwezavyo. Dropisha komenti zako hapo chini, uzungumze ama useme kile ambacho wewe unakifeel kutokana na hizi habari za ushoga au kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika ya ushoga, wewe unaonaje, ni ruksa serikali iruhusu ama inakuwaje? Na kama serikali ikiruhusu lakini imani za kidini haziruhusu, je, ni sawa au sio sawa? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Lakini komenti yangu kwa upande wangu ni kwamba haya mambo sio mazuri. Hebu tufuatishe yale ambayo imani zetu sisi inaturuhusu tuyafanye. Wanawake na wanaume wapo. Kwa nini uamue uende kwa mwanaume mwenzako au uamue kwenda kwa mwanamke mwenzako? Hayo sio mambo mazuri. Sasa dropisha komenti zako, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Bye bye.